إنما الأعمال بالنيات.
Maasiya ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani mengi, malipo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, maasi hayo anayelipa kulingana na vile maasi yenyewe yalivyokuwa. Na huu ndio msingi wa aljaza min jinsi al-amal, na kama alivyosema Allah Subhanahu jalla jalaluhu, jazaan wifaqa. Maasi ya kwanza ni maasi ya aklu mali al-yatim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja maasi haya katika Qur'an, kula mali ya mayatima. Allah jalla jalaluhu katika Surah An-Nisa atuambia Waislamu maneno yafuatayo: innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman, wale ambao wanakula mali ya mayatima kwa dhulma. Hayo ndio maasi, na huo ndio uovu ambao baadhi ya Waislamu wanaweza wakafanya kwa sababu ya kutokuwa na hofu na takwa ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuogopa siku ya mwisho. Malipo yao yakatokamana na amali ile ile walioifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, innama ya'kuluna fi butunihim nara, kama walivyokuwa hapa duniani wakila mali ya mayatima, siku ya kiyama pia watakwenda kula, lakini kula kwao siku ya kiyama watakwenda kulishwa moto wa jahannam. Na kula moto wa jahannama katika aya hii ni kwa uhakika, bimaana ya kwamba ule moto wa jahannama watakuwa wanaula kama walivyokuwa wakila chakula au mali ya mayatima hapa duniani. Ndipo asalafu salih radhiyallahu anhum walipofasiri aya hii kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, walisema kuanzia kufufuliwa walaji mali ya mayatima watafufuliwa hali ya kuwa midomo yao inatoa moto na pua zao zinapumua moto na masikio yao pia yanatoa moto, bimaana ya kwamba moto ule unatoka tumboni, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama yakulun fi butunihim nara, hakika wanachokula ni kwamba siku ya kiyama watakwenda kula moto wa jahannama. Na aya hii kama tunavyoisikia ni tahadhari kubwa sana, ni onyo kubwa sana kutoka kwa Allah Subhanahu jalla jalaluhu kwa kila Muislamu ambaye amebeba dhima na amana ya kumsimamia yatima, awe yatima yule anaishi naye nyumbani kwake, anamsimamia mali yake ambayo babake kamwachia, ameondoka duniani, urathi wake upo chini ya usimamizi wake yeye, au anawasimamia mayatima kwa namna yoyote ile. Kama inavyojulikana leo, kuna baadhi ya watu wanajitokeza wakijitolea kusimamia mayatima kwamba ni kazi ambayo wameichukulia dhamana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hii inatupa tahadhari na onyo kubwa sana kwamba si jambo rahisi, sio jambo jepesi, kwa sababu malipo yake yaumul qiyamati yatatokamana kulingana na ile amali ambayo mja aliokuwa akifanya hapa duniani. Wasayaslawna sa'ira, na kisha makazi yao watakwenda kutupwa katika moto wa jahannama. Vile vile ikhwata al-iman, maasi mengine ambayo pia yanakwenda kulipwa siku ya kiyama kulingana na amali iliyofanywa, aljazao min jinsi al-amal. Mfano mwingine ni maasi ya Muislamu kusikiliza maneno ambayo hufai kuyasikiza, kusikiza mazungumzo au kusikiliza mazungumzo ya watu ambao hawataki mazungumzo yale uyasikie, lakini wewe ukenda ukatega sikio ili kuyasikia bila ya wao kujua.
Hivyo vyote vile utakavyofanya hivyo, ukaweza kusikia hata neno moja ya mazungumzo ambayo wenye mazungumzo hayo hawapo tayari usikie maneno hayo, lakini ukayaiba yale masikizi na ukayaiba yale maneno kwa namna fulani ili ukaweza kusikia, malipo yake siku ya Kiyama ni kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith aliyopokea Imam al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, man istama'a ila hadithi qaumin, mwenye kusikiliza mazungumzo ya watu, wahum lahu karihuna, na watu hao wanachukizwa mazungumzo hayo yasikizwe na fulani na fulani, hawapo tayari kwamba mazungumzo haya wengine wayasikie au fulani ayajue au fulani ayasikie, lakini wewe ukatumia mbinu zako na namna yako ya kwenda kuyafikia yale maneno ukayasikiza, iwe umeyasikiza wakati wayazungumza au ukayasikiza hali ya kuwa yamerekodiwa, ukaja ukasikia katika audio ambayo ilikuwa ni khas, amekusudiwa mtu fulani na mtu fulani. Wewe ukasema hebu na mimi pia nitumie hiyo clip na mimi nisikize. Sasa ukasikiliza maneno ya watu ambao wenyewe hawapo tayari uyasikize mazungumzo yao, malipo yako siku ya Kiyama kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, subba fi udhunihi al-anuku yawm al-qiyama, siku ya Kiyama katika masikizi yake mtu huyu aliyefanya hivyo atakwenda kumiminiwa shaba iliyoyayushwa, risasi iliyoyayushwa yaum al-qiyama ya moto itakwenda kumiminwa katika masikizi yale yaliyosikiliza maneno ambayo ulikuwa hufai kuyasikiliza. Sasa kwa sababu ulikuwa na hamu ya kusikiza maneno ambayo sio yako, hayakuhusu, na wenyewe hawapo tayari maneno yale uyasikize, lakini wewe ukanang'ana kuyasikiliza maneno yale. Sasa yale masikizi yako ndio yanayokwenda kuadhibiwa yaum alqiyama, jazaan wifaqa. Subba fi udhunihi, kutakwenda kumiminwa katika masikizi yake al-anuk. Wal-anuku huwa ar-rasas al-mudhab, risasi shaba iliyoyayushwa ya moto itakwenda kumiminwa katika masikizi yaum alqiyamati. Na hii ni alama ya kwamba jambo hili ni kabiratun min kabairi dhunub. Vile vile ikhwata al-iman, katika maasiya ambayo yanalipwa jazaan wifaqa, yanalipwa aljazau min jinsi al-amali, ni maasiya ya kulani. Kuna tabia ya baadhi ya Waislamu, kila neno la kwanza, la pili, la tatu ashatoa laana, ashamlani fulani, wewe Mungu akulani, wewe Allah akulani, wewe fulani ulaaniwe, na kadhalika na kadhalika. Tatizo ni kwamba kando na kwamba hiyo ni tabia inayokemewa katika Uislamu ya kulani na kuapiza, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo haikuwa tabia yake, kama ilivyothubutu katika hadith, ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bita'anin wala bil'an. Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa na mdomo wa kutoa maneno machafu, maneno mabaya, na wala mdomo wa kulani hakuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utakapotoa laana, laana ile ukamkusudia ambaye hastahiki laana hiyo, wala sio kiumbe mwanadamu peke yake, hata kitu pia ukakilani na kitu kile hakistahiki kulaaniwa, malipo yake ni kwamba laana ile inakurudia, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kapokea Imam al-Bukhari vile vile kutoka kwa Abdullah ibn Abbas vile vile radhiyallahu anhuma, anna rajulan sabba ar-riha inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam au la'ana ar-riha inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja siku moja alikuwa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba. Sasa ukapiga upepo mkali, bwana yule Akaulani ule upepo, akasema laana Allahu hadhihi rih, Allah ulani upepo huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akamsahihisha, akamrekebisha, akamkosoa, akamwambia la tal'ani riha, usilani upepo, fa innaha ma'mura, kwa sababu upepo huu kila unapopiga na unapovuma huwa kawaida unakwenda na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Upepo hauji hivi hivi tu vile unavyotaka, haupiji popote unapotaka kupiga au kuvuma. Unapiga, unavuma, unakwenda kulingana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiambiwa nenda upande huu unakwenda, rudi upande huu unarudi, ule upepo unakwenda kwa amri ya Allah subhanahu jalla jalalu. Sasa kisha baada hapo akamwambia bwana huyu, wa innahu man la'ana shay'an laysa lahu biahlin, na hakika mtu yoyote ambaye atalaani kitu ambacho kitu hiko hakistahiki laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, raja'at la'natu alayhi, laana ile inamrudia mwenyewe. Ukamlaani mnyama na mnyama hastahiki laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile laana ni yako, ndio malipo yako, sababu hiyo ndio amali uliyoifanya kwa mdomo wako na kwa ulimi uliotamka. Ukamlaani mtu ambaye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo hastahiki kulaaniwa, kwa hivyo laana ile inakurudia mwenyewe, wewe ndiyo utakayelaaniwa, kwa mujibu wa mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa jumla, kulaani na kuwapiza ni jambo baya katika Uislamu, na linakuwa ni baya zaidi zaidi kwa mzazi. Na ndio maana wazazi, kina baba na kina mama, wanatahadharishwa sana wakati wanapokuwa na hasira juu ya watoto wao, maneno wanaoyasema na dua wanazoziomba wanatakiwa wawe waangalifu, maana maombi hayo na dua hiyo ni miongoni mwa dua zinazotakabaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamwapiza mwanao, imepita. Ukamlani mwanao, hukumu ndio hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa. Na ndio maana unakuta kuna wana wengi ambao leo katika maisha yao wanapitia majanga makubwa, wanapitia hali mbaya, wapo katika hali za kuhuzunisha na za kusikitisha, wanajaribu pengine kujitoa katika hali zile, labda na pengine inaweza kuwa ni athari ya maombi mabaya na maapizo mabaya yaliyotoka kwa wazazi wao. Sasa kuna haja kubwa ya watu kama hawa kutaka zaidi msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwake kumwomba awape hidaya, awape taufiki waweze kujitoa katika maapizo kama hayo. Vile vile, ikhwata al-iman, katika maasi ambayo yanalipwa kwa mujibu wa amali ambayo alioifanya mja, ni kosa la mume aliye na wake wawili na zaidi. Muislamu aliyeoa zaidi ya mke mmoja, na waume wengi hutaka kuoa zaidi ya mke mmoja, ulipenda jambo hilo kutokamana na maumbile ya kibinadamu vile ilivyo na namna ambavyo Allah azza wa jalla aliwaumba waume. Na mojawapo wa tafsiri au tafsiri inayojulikana ya wanazuoni na kina Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika tafsiri ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa khuliqa al-insanu dhaifa, ni dhaifa katika mambo ya shahwa, kwamba mja ni dhaifu katika mambo ya shahwa. Hiyo ni katika tafsiri. Ndio maana nakuta mara nyingi waume jambo la kwanza la pili atakakuwa mke wa pili. Sasa hakuna shida, hilo ni jambo ambalo ukiweza kulitekeleza ni vizuri, kulingana na hali ilivyo na kulingana na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba katika alama za kiyama waume watakuwa wachache mno na wanawake watakuwa wengi mno, mpaka itafika wakati kabla ya kiyama kusimama, alama yake ni kwamba itakuwa wanawake 50 ndio watakuwa wanamfuatia mume mmoja. Itafika wakati huo, na hiyo ni alama ya kiyama. Hatta yakuna 50 mraa lilqayyim alwahid, wanawake 50 wanamwania mume mmoja. Sasa wale waliooa zaidi ya mume mke mmoja, jambo ambalo wanahimizwa mno kulifahamu ni swala la kuwa na uadilifu baina ya wale wake, wakiwa ni wawili, watatu mpaka wanne. Muislamu anayekosa kufanya uadilifu kati ya wake zake, malipo yake siku ya Kiyama, kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanaanzia pale kufufuliwa. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ya Abi Huraira, akhrajahu ashabu sunan al-arba'a, an-Nasa'i wa Tirmidhi wa Abu Daud wa Ibn Majah. Asema Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, man kanat lahu imra'atan, yule anayekuwa na wake wawili na kuendelea, famala ila ihdahuma, akaelemea kwa mmoja wao. Riwaya nyingine ya Tirmidhi, falam ya'dil bainahuma, na asifanye uadilifu kati hao wake wawili. Ukalemea kwa mmoja, mwingine ukamsahau, ukamwacha. Jaa yawm alqiyama, mtu huyo malipo yake siku ya Kiyama atakuja washiquhu mail, na upande wake mmoja wa mwili wake utakuwa pia umelemea. Jazaan wifaqa, aljazau min jinsi alamali. Kama ulivyokuwa umelemea hapa duniani upande mmoja, basi vile vile alama yako siku ya Kiyama utakapokuanzia kufufuliwa kabla ya hisabu kisha mbele kuna hisabu inakungoja, lakini min waqti alba'thi wan-nushur, kuanzia kufufuliwa pale, utafufuliwa hali ya kuwa umepeta hivi namna hii, umelemea upande mmoja. Sasa ukionekana katika hali hii, inakuwa ni alama itaonesha ya kwamba fulani huyu hapa duniani alikuwa na wake wenza ambao hakuweza kuwa ni mwadilifu baina yao. Alielemea kwa mmoja, mwingine akamsahau akamwacha. Akatekeleza haki kwa mmoja, mwingine hakutekeleza haki zake. Akasimamia katika majukumu na katika masarifu na katika yanayohitajika kwa mke mmoja, na mwingine ni kama ambaye si mke wake. Hata afadhali ingelikuwa ulimwacha, ingelikuwa ni kheri na ni bora kuliko ukamwacha kama Qur'ani inavyosema muallaqa, fatadharuha kalmuallaqa, ukamwacha kama ambaye ameangikwa, kuolewa hajaolewa, kuacha hajawachwa. Hiyo ndio alama yake siku ya Kiyama, na hayo ndiyo malipo jazaan wifaqan. Maasi mwingine ayuha alikhwa, vile vile katika imethubutu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni maasi ya kumsababishia Muislamu mwenzio madhara na kumletea Muislamu mwenzio tabu na dhiki na kumtia Muislamu mwenzako, ndugu yako Muislamu, katika hali ngumu bila sababu, bila ya kosa lolote ambalo amekufanyia. Malipo yake ni kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi alhadith alladhi akhrajahu ashabu sunan min hadithi Abi Sirma radhiyallahu anhu biisnadin hasan. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man darra man darra darra Allahu bihi wa man shaqa shaqa Allahu alayhi, aljazau min jinsi al-amal. Mwenye kumkusudia ndugu yake Muislamu kwa madhara, na Allah azza wa jalla pia atamkusudia kwa madhara. Mwenye kumfuatilia ndugu yake Muislamu ili amtie katika tabu na dhiki, shaqa, na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile na wewe atakutumbukiza kwenye tabu na dhiki. Ukamletea Muislamu ugomvi wakati ambao hakuna ugomvi unaofaa kufanyiwa, na Allah azza wa jalla pia atakufanyia ugomvi. Ukamkusudia Muislamu kwa ubaya bila sababu yoyote, bila ya sababu yoyote.
Na Allah subhanahu wa ta'ala pia na wewe atakuletea ubaya na madhara, yatakufika katika nafsi yako, yatakufika katika mwili wako, na kama si katika nafsi na mwili, basi yatakwenda vile vile katika mali, au yatakwenda katika ahli yako na watoto na wanao na familia. Kama ulikusudia kumdhuru Muislamu mwenzio katika mali au biashara, Allah azza wa jalla atakukusudia kwa madhara. Si lazima pia na wewe katika mali na biashara, la, ni vile atakavyochagua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Madhara anaweza kuyaleta katika nafsi yako na mwili wako, madhara anaweza kuyaleta katika familia yako na wanao na mkeo, kwa sababu ya madhara uliomfikishia nduguyo Muislamu bila ya sababu yoyote, hajakukosea wala hajakufanyia ubaya wa aina yoyote. Ikhwata al-iman, maasi mengine ambayo vile vile Allah subhanahu wa ta'ala huyalipa kwa mujibu wa vile mja alivyoamiliana na Mola wake ni maasi ya ria, maasi ya kutaka kujionesha na kutaka kusikika na kutaka watu wakusikie na wakujue kwa amali yoyote nzuri ambayo umeifanya. Na maasi haya ni katika maasi ambayo ni kabair adhunub, katika madhambi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadith aliyopokea Imam al-Bukhari na Muslim, asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, man sammaa sammaa Allahu bihi wa man yurai yurai Allahu bihi, mwenye kufanya jambo kwa kutaka kusikika, mwenye kufanya jambo zuri, amal salih yoyote itakayokuwa, lakini nia yake na makusudio yake ni apate kusikika na watu kwamba amefanya jambo fulani zuri, liwe ni jambo zuri lolote litakalokuja kwenye fahamu yako, iwe ni swala, iwe ni kusoma Qur'ani, iwe ni kutoa sadaka, iwe ni ibada yoyote. Ukiifanya kwa lengo la kutaka watu wakusikie, malipo yako ni siku ya Kiyama, samaa Allahu bihi jazaan wifaqa. Wa man yurai, na mwenye kufanya jambo kwa kutaka kujionesha, amal salih, ili Allah subhanahu wa ta'ala aitakabali, ni lazima uifanye hali ya kuwa nia yako unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa ukatia malengo mengine mle ndani ya kwamba ili na kwa sababu ya watu wakuone, yurai Allahu bihi. Tafsiri ya samaa Allahu bihi na yurai Allahu bihi ni kama ifuatavyo, kwamba siku ya Kiyama hapa duniani ulitaka kusikika na ukasikika, ulitaka watu wakuone kwamba unafanya jambo fulani, watu wakakuona, walikuona kwa macho, na ambao hawakuona kwa macho pale live walikuona pale pengine paliporekodiwa. Na hilo ndilo lilokuwa katika nafsi na moyo, kwamba ulitaka kuonekana na kusikika. Ukipita barabarani wawauliza watu, ulinisikia? Uliniona vile nilivyofanya lile jambo? Ulisikia vile nilivyofanya au ulisikia vile nilivyosoma? Yauma alqiyama samaa Allahu bihi. Na tafsiri ya samaa Allahu bihi imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fima rawahu at-Tabarani, man amila amalan fi dunya maqama riya'in wa sum'a, mwenye kufanya jambo hapa duniani katika makamu, jambo lolote lile jema Katika makamu ya kutaka kuonekana na makamu ya kutaka kusikika. Samaa Allahu bihi ala ruusi alkhalaiqi yawm alqiyama. Hiyo ndio tafsiri yake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama wakati wa hisabu atakuita mbele ya watu wote kama ulivyotaka duniani hapa watu wote wajue, na vile vile yaum alqiyama Allah azza wa jalla yusammi'u Allahu subhanahu bik amama alkhalaiq, atakuita na atakutangazia mbele ya watu ya kwamba fulani huyu alikuwa alifanya amali kadhaa na kadhaa na kadhaa, amali hii na amali ile, lakini hakuni kusudia mimi. Yeye subhanahu jalla jalalu alikuwa anawakusudia nyinyi watu. Kwa hivyo leo hii inawatangazia ya kwamba amali yake hiyo ni habaan manthura, ni amali ambayo imekwenda na upepo, haina malipo kwangu wala haina thawabu, maana siye mimi aliyenikusudia. Alitaka sifa, alitaka kujulikana, alitaka kusikika, alitaka kuonekana, na hilo huenda ikawa amelipata duniani. Na Allah subhanahu wa ta'ala malipo yake siku ya kiyama vile vile atakwenda kufanya kama vile yeye alivyofanya hapa duniani, ili kutoa tahadhari na onyo kubwa kwa Waislamu ya kwamba amali yoyote ile saleh unayoifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni kwa ajili yake peke yake. Usifungue milango na barabara ambayo utamuingiza shetani ndani yake akutoe katika barabara ya kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, uende katika kukusudia watu na kutaka kusikika na kuonekana. Haya ni baadhi ya maasi ambayo yamekuja katika Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa qaida na principle ya jazaan wifaqa, na mengine tutakuja kuyakamilisha insha Allah taala katika.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.